Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ametoa pongezi hizo wakati akifungua tawi la Peninsula ambalo ni la kwanza la benki hiyo la kuhudumia wateja wakubwa wanaohitaji huduma maalum jijini Dar es Salaam. Akifungua tawi hilo, Dr. Mengi ambaye mapema alifanya ziara ya kushtukiza katika tawi la FNB Kariakoo kujifunza jinsi linavyotoa huduma zake, amesema FNB ina ulinzi mkubwa wa amana za wateja na inatoa huduma bora kwa wafanyabiashara wadogo, jambo linalomvutia sana.
Benki ya FNB ni benki tofauti, pamoja na kwamba inafanya shughuli za benki kama benki zingine. Nadhani kitu ambacho likiona leo asubuhi ni kwamba ni benki inayomjali hata mtu yule wa chini wa kawaida. Na huyu mtu siku moja atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa hiyo atakuja kwenye branch ya premium branch kwa ajili ya matajiri. Lakini tajiri anaanza huko chini. Hakuna mtu anayezaliwa tajiri. Utajiri unaopata kwa kuanzia huko chini. Sasa kama hii bank inajali wafanyabiashara wadogo wadogo, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo siku moja watakuwa wafanyabiashara wakubwa. Ukimjali mfanyabiashara mdogo sasa, unamjenga, unamtengeneza mfanyabiashara tajiri kwa baadaye. Kwa hivyo nimefarajika sana sana kwamba wafanyabiashara wadogo ambao ndio matajiri wakubwa wa kesho wanahudumiwa vizuri na benki na wajali.
Mapema afisa mtendaji mkuu wa benki ya FNB Tanzania Limited Bwana Dave Aitken amesema benki yake ilitunukiwa tuzo ya kimataifa ya ubunifu nchini Marekani mwaka 2012 kwa kutoa huduma kwa ubunifu. Ilianza kufanya kazi hapa nchini mwaka 2011. Amesema kutokana na kukubalika kwake, benki hiyo inakusudia kufungua matawi mapya mawili jijini Dar es Salaam na mengine mawili katika mikoa ya Mwanza na Arusha, baada ya kugundua kuna wateja maalum wanaohitaji huduma maalum za kibenki zilizokuwa zikikosekana hapa nchini.
This is banking for the Premier. This is banking on your iPad. This is banking while you're waiting for your aeroplane. This is what FNB is bringing to Tanzania. We are committing to put the very best staff to help you using the very best technology. If you visit our ATMs around the corner, you will see that they are unrivaled in Tanzania. If you go into your branches, you'll see our investment is very big. It's your investment. It's your investment in a piece of financial services to give you that unique experience which I believe is missing in Tanzania.
Uzinduzi wa tawi hilo ulishuhudiwa na wateja mbalimbali, viongozi wa benki hiyo na wageni mashuhuri, na mgeni rasmi aliweza kufungua akaunti na kukabidhiwa kadi yake kwa muda mfupi.